Salimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwokozi wetu, yeye aliyejitoa sadaka kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mpendwa, natamani tujifunze pamoja kitu kinaitwa neema. Neema ni nini? Neema ni jambo lolote ambalo mtu analipata pasipo kulihangaikia, pasipo kulishughulikia, pasipo kulitabikia, wala kutokuwa na gharama yoyote. Neema ni kitu chochote ambacho mtu anatunukiwa, anatunukiwa tu kama zawadi. Kwenye maisha haya pia tunaishi kwa neema. Paulo anapopitia katika jambo gumu, katika mateso, katika majaribu, anamwomba Mungu mara tatu. Anasema, nalimsihi Bwana mara tatu ili kitu hiki kinitoke, lakini Bwana akaniambia neema yangu ya kutosha. Maana yake ukombozi wa Mungu ukawa juu yake, baraka zikawa juu yake, na ushindi kwenye lile analopitia ukawa juu yake. Paulo wakati alitarajia aambiwe nimefuta jaribu lako, lakini anashangaa Mungu anamwambia neema, hampi jibu la kwamba nimekuondolea hilo jaribu. Yamkini hata wewe yako mambo unapitia yamekutesa, yamekuumiza, hata unatamani wakati wengine kujinyonga, unatamani kunywa sumu, unatamani kuondoka, unatamani kukimbia familia. Usikimbie, neema ipo juu yako, neema iko juu yako. Usikimbie, usimpe nafasi adui akajisifu kwamba amefanikiwa kukuondoa. Neema ya Mungu iko juu yako. Tulia tu, endelea kumtafuta Mungu. Fanya bidii kutafuta uso wa Mungu. Hiyo neema italeta majibu ya kumwaibisha adui yako. Hiyo neema itakuvusha kwenye hilo ambalo naliona limekuwa gumu. Hiyo neema ukitulia kwa Bwana, Mungu atakujidhihirisha kupitia wewe. Nami nakutia moyo, usiondoke. Neema ya Mungu iko juu yako. Amen.